Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza HARMONIZE Konde Boy kuhusiana na mambo ya mahusiano yake yeye na mpenzi wake POSHY Queen. Tunafahamu kabisa kwamba HARMONIZE bwana yuko katika mahusiano na POSHY Queen kwa muda mrefu sasa hivi, na amezungumza hapa katika interview ambayo ameifanya mara tu baada ya kurudi kutoka Dodoma. Tunafahamu kwamba juzi HARMONIZE alienda Dodoma na alienda kwa ajili ya shughuli za Mwenge. Alienda kwa ajili ya mkesha wa Mwenge wa Uhuru huko Dodoma, ambapo aliamua kusafiri na treni kwa sababu hizi ni treni mpya kabisa za umeme ambazo zinatoka Tanzania Dar es Salaam kwenda, zinapita Morogoro mpaka Dodoma, na huu ni mradi mpya kabisa kupitia shirika la reli la TRC. Lakini pia vile vile hizi treni za umeme zinafahamika kama SGR. Umeona bwana. So HARMONIZE bwana alienda, tukazungumza, tulikava hiyo story yote, lakini pia this time around ameamua kurudi kwa kutumia treni vile vile. Tulidhania kwamba labda ameenda na treni atarudi na ndege. Hapana, HARMONIZE ameenda na treni, amerudi na treni. Jinsi gani ambavyo hizi treni ziko na speed na experience ambayo alikuwa ameipata humo kwenye treni ilikuwa ni very amazing. Kwa mujibu wa yeye mwenyewe alivyozungumza na kwa mujibu wa video ambavyo zimeonekana huko mitandaoni. Sasa Konde bwana amefanya interview kwa mara ya pili hapa na ameeleza kuhusiana na hivyo vitu kama tulivyozungumza katika video iliyopita, lakini kitu kingine ambacho amekizungumza katika interview ambayo imesambaa mitandaoni kuhusiana na baada tu ya kurudi hapa Tanzania kwa kutumia treni, baada ya kurudi hapa Dar es Salaam kwa kutumia treni, ni kwamba HARMONIZE ameelezea kuhusiana na issue ya mahusiano yake yeye na POSHY Queen kama alivyosema hapo awali kwamba sasa hivi yeye anadai kwamba umri wake umezidi kwenda, amekuwa na umri mkubwa, yeye ni mtu mzima, ni kijana wa miaka 30 sasa, na kwenye upande wa mapenzi, mahusiano au kuwa katika mahusiano kwa ujumla sio tena jambo la kama starehe kwake. Yani swala la mahusiano kwake yeye HARMONIZE amesema sio tena starehe, bali ni akiwa na mwanamke sio kwa ajili ya starehe au kwa ajili tu ya kuonekana naye au vipi, hapana, ni kama partner katika maisha yake. Kwa hivyo basi amesisitiza kwamba POSHY Queen sasa hivi bwana amekuwa kama partner katika maisha yake, which means kwamba wamekuwa wakishirikiana katika vitu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo HARMONIZE amedai kwamba anashirikiana na POSHY ni biashara, wamekuwa wamepanga plani nyingi, wana watoto, wana vitu kibao ambavyo wanashirikiana. Hivyo basi amedai kwamba very soon ana plani ya kufunga ndoa kabisa ili mambo yasiwe mengi. Ameamua kusettle down na mrembo huyo POSHY Queen, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wawe excited, watu wengi sana wamefurahi kusikia hivyo, kwa sababu kuna watu ambao wanapenda hii couple ya HARMONIZE na POSHY. Kwa hiyo kusikia hivyo imekuwa ni jambo la heri. Hii ni kama mara ya pili hivi HARMONIZE amezungumza kuhusiana na swala hilo, kwa sababu hii issue aliizungumza pia kipindi ana perform katika fainali za Safari Cup pale Benjamin Mkapa Stadium, katika uwanja wa Benjamin Mkapa. HARMONIZE aliperform siku hiyo usiku katika fainali za Safari Cup na akazungumza na wananchi kwamba kabla ya Oktoba, yani kabla ya mwezi wa 10, atakuwa tayari yuko katika ndoa na mrembo huyo POSHY Queen. Umeona bwana? So HARMONIZE aliweka wazi kuhusiana na swala hilo. So ni kama vile amerudia tu kwa mara ya pili kutilia mkazo.
Kwa mimi nilipofikia mimi na miaka 30 sasa hivi. Mwanamke kwangu mimi sio starehe tena. Mwanamke wangu mimi ni partner.
Umeona? So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza HARMONIZE. So kwa maneno haya ambayo ameyasema na hili jambo amekuwa akilirudia mara kwa mara, imeonekana kabisa wazi kwamba it's official, huenda kweli HARMONIZE bwana akawa amefell in love na mrembo huyu POSHY Queen, na kuna hati hati au kuna possibility kubwa sana kwa HARMONIZE kuingia katika ndoa kabisa na POSHY, kutokana na kwamba hii issue ameizungumza sasa hivi ni kama mara ya pili hivi ameweka wazi kuhusiana na swala hilo. It means kwamba huenda amepata mwanamke ambaye yeye alikuwa anatamani kuwa naye, na it's official, ataamua kulifanya ili swala liwe official kabisa kwamba awe ndo mkewe. So HARMONIZE pia amezungumza kiundani zaidi in detail kuhusiana na mahusiano yake yeye na POSHY kwamba kwa upande wa POSHY Queen, mama mzazi wa HARMONIZE anafahamiana vizuri tu na POSHY Queen kwa sababu mama mzazi wa HARMONIZE huwaga anakuja Dar es Salaam, anafikia nyumbani kwa HARMONIZE, anakutana na POSHY. Tunakumbuka mama mzazi wa POSHY alimleteaga vitenge, alimleteaga zawadi hiyo ya vitenge POSHY, nguo na nini. Kwa hiyo wana relationship nzuri sana kati ya HARMONIZE na POSHY. Lakini kitu ambacho tumenotice ni kwamba baba mzazi sasa hajawahi kabisa kuonekana na POSHY, na hii HARMONIZE ameamua kuieleza kwa nini. Ni kwa sababu HARMONIZE anadai kwamba yeye hajamtambulisha baba yake kwa POSHY.
Umeona bwana, yani POSHY hajatambulishwa kwa baba mzazi wa HARMONIZE. Sababu ni kwamba baba mzazi wa HARMONIZE bwana ni mtu wa dini, kule ni mwalimu kabisa wa imamu, mwalimu wa madrasa, kwa hiyo ni mtu wa dini kupitiliza. Na hata yeye mwenyewe pia HARMONIZE ameshawahi kuzungumzaga katika nyimbo zake kwamba katika vitu ambavyo yeye vimeshawahi kumdisappoint sana baba yake ni kuhusiana na suala la yeye kuwa msanii wa mziki. Umeona bwana, kwamba hiyo ni kitu ambacho yeye kilimdisappoint sana baba yake mzazi, kwa sababu baba yake ni mtu wa dini swala tano, alafu mwanae kuwa msanii ni kitu ambacho baba mtu hakupenda kabisa. Umeona, kwa sababu awali walikubaliana kwamba awe mcheza mpira, lakini HARMONIZE kwenye upande wa mpira ndoto zake zikashift kuja kwenye mziki. Kwa hivyo basi ni kitu ambacho kilimdisappoint sana baba yake kutokana na kwamba ni mtu wa dini. Kwa hiyo hata hii issue ya yeye kuwa katika mahusiano na POSHY Queen bado hajamtambulisha, kwa sababu anahofia kwamba akienda kumtambulisha baba yake atamforce haraka haraka aoe, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo watu wa dini bwana huaga hawapendi kabisa hivi vitu ambavyo vinaendelea kwa vijana. Unaishi na mwanamke bila ndoa ni jambo ambalo wazazi ambao wanafahamu dini vizuri ni vitu ambavyo hawavipendi hata kidogo. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho alichokuwa anakizungumza hapo HARMONIZE. Ameweka wazi hilo kwamba POSHY hajapelekwa kwa baba yake kule kwa sababu baba mtu akishatambulishwa rasmi, it means kwamba kinachofuata hapo ni utaratibu wa ndoa. Kwa hiyo HARMONIZE anataka kufanya hivyo, amtambulishe ili mambo hayo yaendelee, kwa sababu kwa kipindi hiki chote hakufanya hivyo kwa sababu mambo yalikuwa hayaja, muda ulikuwa sio muafaka wa wao wawili kufunga ndoa. So hiyo imekuwa ni update nyingine ambayo imetrend sana baada ya HARMONIZE kurudi Dar es Salaam kupitia usafiri huo wa treni za umeme. Na kuna page kibao zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana dae, bwana mwenetu Konde amekufa ameoza kwenye penzi la POSHY, hapo akili zitamrudi akishapigwa tukio. Kuna mtu ameandika hivyo. Lakini hapa katika comment section wadau wengi tu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa bwana kuna mtu hapa anaitwa Lord Giles ameandika kwamba bwana huyu na POSHY wanapanga nini sasa? Kuna mtu ameandika hivyo kwamba HARMONIZE hapa amesikika akisema kwamba yeye na POSHY ni mtu na partner bwana, kwa hiyo wanapanga vitu vingi. Sasa hapa kuna mtu amekuja kuuliza kwamba yeye na POSHY kwani wanapanga nini? Kwa mtu mwingine anasema bwana POSHY anajielewa na anajua kumcontrol mwanaume na kumpa ushauri, na nimependa sana hii, Allah awafanyie wepesi kwenye mahusiano yao. Umeona bwana, huyu ni binti anaitwa Umi Omari amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu hapa amekuja ameweka comment hapa, anaitwa Dalali Mrembo, amesema kwamba kumekucha uwindini. Kwa mtu mwingine anasema kwamba he, baba yako kumbe atajiulizaje. Kwa mtu mwingine she almost wife, ameandika hivyo, kitu ambacho pia HARMONIZE alikizungumza. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba I say okay, hadi wafike 3000. Sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu anasema kwamba amesema kwamba bwana, kwa nini usimuoe, mbona yule binti ni mzuri? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, mbona kama ana miaka 40. Kuna mtu amezungumza hivyo kwamba HARMONIZE amesema kwamba yeye ana miaka 30. Kuna mtu amesema kwamba mbona anaonekana kama ana miaka 40. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.